Tarehe 14 ya mwezi huu wa tatu tutakuwa na ugeni wa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu yetu Kassim Majaliwa, na atafanya ziara tarehe 14 na tarehe 15 katika mkoa wetu wa Mbeya. Kwa mantiki hiyo, naomba nitumie nafasi hii kuwaeleza na kuwafahamisha wananchi wote katika mkoa wetu wa Mbeya kwamba tutakuwa tuna kiongozi mkubwa ambaye kinafasi ni mtu wa tatu ukimtoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anayefuata sasa ni Waziri Mkuu. Waziri Mkuu atatembelea miradi kadhaa katika halmashauri ya wilaya ya Mbarali na ambako ndiko ataanzia, na moja mradi atakaotembelea ni kuweka jiwe la msingi katika chuo cha VETA ambacho kimejengwa na kitaendelea kujengwa kwa zaidi ya bilioni 3, fedha ambazo zimetolewa na serikali ya awamu ya 5. Lakini vile vile atazindua mpango wa uwekezaji. Mpango wa uwekezaji katika mkoa wetu wa Mbeya ambayo tunasema kwa lugha zingine Mbeya Region Investment Guide. Atazindua kitabu hiki ambacho kinaonyesha, kinafafanua, kinaainisha, kinabainisha fursa za uwekezaji zilizopo katika mkoa wetu wa Mbeya. Na kwa hakika ni kwamba uwekezaji huu katika mkoa wetu wa Mbeya ama kijitabu hiki kimefafanua mambo makubwa sana ambayo yapo katika mkoa wetu wa Mbeya kwa kila halmashauri. Lakini vile vile kazi nyingine ambayo ataifanya itakuwa ni kutembelea baadhi ya miradi ya wawekezaji binafsi. Kuna mashamba ya mpunga kwa kuangalia modo ya uwekezaji wa mpunga, na tutaangalia vile vile mashine mbalimbali ama uwekezaji uliofanywa katika viwanda vya kuongeza thamani ya zao la mpunga. Lakini vile vile ni kwamba atazindua jengo la mama na mtoto pale halmashauri ya Rungwe pale mjini Tukuyu katika hospitali ya Makandana, jengo ambalo limejengwa kwa milioni 481, jengo ambalo ilikuwa ni ahadi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipofika katika ziara, na kwamba jengo hilo sasa tulikwisha likamilisha kwa shilingi milioni 481 na sasa limekwisha anza kufanya kazi. Lakini vile vile atakwenda moja kwa moja mpaka kule Kyela, ambako kule Kyela atakwenda kuzindua kufanya kazi kubwa mbili. Kazi ya kwanza itakuwa ni kutembelea mradi mkubwa wa kituo cha pamoja cha forodha ambacho kinajengwa, mnasema one stop border post, ambacho kwa ujumla kwa fedha zote tatu kitajengwa kwa si chini ya bilioni 26. Lakini mpaka sasa ninapozungumza fedha ya kwanza itakuwa si chini ya bilioni 13, lakini hivi ninavyozungumza tayari serikali imekwishaleta zaidi ya bilioni 7 na tayari ujenzi umekwisha endelea katika kile kituo cha pamoja cha forodha ambacho kitasaidia sana sasa kulinki uchumi wa nchi ya Malawi pamoja na nchi ya Tanzania. Mtafahamu kwamba Mbeya is a gateway to SADC countries kama vile Malawi na nchi zinginezo nyingi. Lakini vile vile atatembelea shule ya sekondari Kifundo ambayo tumeichukua hii shule hii kama modo ya kuweza kujenga mabweni yatakayowasaidia wasichana. Tumesema katika mkoa wetu wa Mbeya hatutaki dada hata mmoja aharibikiwe. Kwa hiyo vile vile ni kwamba atazindua mabweni haya, atazindua ukumbi mdogo wa chakula kwa wanafunzi hawa, na baada ya hapo sasa tutaanza kuhamasisha katika mkoa wote kuhakikisha kwamba tunakuwa na modo nzuri ya ujenzi wa mabweni katika shule zote, ili wasichana mabinti hawa wa chini ya miaka 20 hawa waweze kuwa katika mahosteli yao. Na kwenye TARURA kwa mwaka huu wa fedha tumesaini zaidi ya bilioni 7 kwa maana budget ya hapa ndani tu. Nikienda kwenye elimu nyie mwafahamu vizuri. Kwa hiyo leo asubuhi nimempigia simu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumshukuru kwa fedha hizi, na kwa kweli amenijibu kwa faraja na furaha kubwa mno. Na imetrend kidogo hapa katikati kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko kwenye matibabu mahali fulani. Mimi nadhani tumie nafasi hii kusema inawezekana hao wanaozungumza wao ndio wako kwenye matibabu, lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yupo kutekeleza miradi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa kweli tutumie nafasi hii kuwaeleza Watanzania kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli is very strong na anaendelea kufanya kazi zake. Na ndio maana mahela haya nayo yataja hapa, ndugu zangu waandishi wa habari, kama angelikuwa hayupo, yuko dhaifu na kila kitu, miradi hii tusingeliipokea. Maana yake ni kwamba ni miradi tunayoipokea kwa baraka za Mheshimiwa Rais mwenyewe.